Sitaki shida, nataka Watanzania waishi vizuri. Nisaidieni huko.
Mama mwenye roho ya upendo, mama mwenye nia na uwezo, mama yetu huyu yuko juu. Hey. Mama yetu mwenye msimamo, mfumo dume weka kando, kila Mtanzania yuko huru. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Oh, hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Mama anaweza.
Karibu sana. Hii ni 50-50 na Mama. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, show yetu ya kuhamasisha kuhusiana na masuala ya usawa wa kijinsia. Tuko katika msimu wa pasu kwa pasu 2024-2025. Kwa kifupi, tunachotaka kuona ni idadi ya wanawake katika meza za maamuzi. Tunaamini kadiri wanawake ambavyo wataweza kuwa wengi katika nafasi mbalimbali za uongozi, ndivyo ambavyo tutaweza kutengeneza mazingira rafiki kwa wanawake. Kwa hiyo karibu sana. Aaron, karibu kwenye show. Kama kawaida tunaendelea na msimu wetu wa pasu kwa pasu, hapa tukiwa tunaangazia ahadi ambazo ziko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na tukiwa tunaangalia ule usawa wa kijinsia. Katika kuongeza usawa wa kijinsia, chama kilielekeza kwamba kuna mambo 12 yako hapa. Anasema katika kipindi cha miaka 5 ijayo, chama kitahakikisha kinasimamia serikali katika kukuza usawa wa kijinsia, na bold hapo, katika kukuza usawa wa kijinsia. Na sisi ndio tuko hapo sasa. Kuna mambo 12 ambayo chama kimeweka kwamba ili kutekeleza hayo yafuatayo 12, sisi tumechukua hili la 10 linasema chama kitabuni na kutekeleza mikakati ya kuongeza ushiriki wa wanawake katika maamuzi na uongozi kwenye nyanja za kisiasa na kiuchumi hadi kufikia 50 kwa 50. Inafurahisha sana kuona ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongoza serikali iliyokabidhiwa dhamana ya kuongoza serikali imeainisha vizuri sana kuhusiana na masuala ya usawa wa kijinsia. Na wamesema vizuri kwamba watabuni mbinu na mikakati ambayo watahakikisha serikali inasimamia ili kuweza sasa kuhakikisha wanawake wanaingia katika nafasi za Uongozi. Sasa kama hizi kwenye uongozi wanawake hawapo, watasaidiwa vipi mambo yao? Mambo yetu yatasaidiwaje?
Changamoto. Mambo yenu.
Mambo yetu yatasaidiwaje kama kule kwenye nafasi zile wamekaa tu wanaume ambao hawajui mambo yetu?
Mambo yenu. Mambo yenu. Ni swala ndio yale tulosema, wakina Samia wako wapi? Tunawatafuta wakina Samia wengine wako wapi?
Yeah. Kwa hiyo haya tunawasubiri. Mmeona jamani, wadau ndugu zetu tunavyowasubiri kwa hamu. Sawa. Sasa hebu tuje sasa kwa wanawake ambao wanajitosa kwenye hizi nafasi. Wanawake ambao wanasema bwana, aidha waligombea, tunao kwenye hizi nafasi na tunataka idadi iongezeke. Tumezungumzia na tunaendelea kuhamasisha tena. Lengo letu ili wanawake wapate kuelewa. Tunaposema tunataka wanawake wengi kwenye nafasi hizi za maamuzi, kwenye meza za maamuzi, nini tunachotaka nini? Kwa nini? Kwa nini tunataka wanawake wengi kwenye meza za maamuzi? Na je, hawa wanawake ambao wamekuwa wakipata hizi nafasi wana tija? Wanakwenda kuleta tija ambayo sisi kama wanawake wa Tanzania ndicho kitu ambacho tunakitaka? Yaani kwamba huyu mwanamke anaenda kwa sababu anataka cheo, Anajua kule labda kuna mambo fulani fulani ya cheo na uheshimiwa, unajua kuitwa mheshimiwa, au huyu mwanamke kuna kitu anacho ambacho anakipambania, ambacho anataka kuona mabadiliko, au yani sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Nafikiri kwa Tanzania, nafikiri mpaka sasa hivi, unajua sisi hatuna wagombea binafsi. Sisi hatuna bado kikatiba, hatuna mfumo bado wa wagombea binafsi. Kwa hiyo wagombea wanatoka kwenye vyama.
Yes.
Kwa hiyo kwa upande mwingine hii ni kitu kizuri. Kwa sababu gani? Chama kinawapitisha hawa watu. Umeona, hawa watu sio wagombea binafsi, chama kinawapitisha. Kwa hiyo kama chama kinawapitisha, ni jukumu la vyama kuhakikisha watu wanaowapitisha wana tija, wataleta tija na wanasimamia, au wao wenyewe wanasimama kwa ajili ya tija. Kwa hiyo ina maana kwamba ni jukumu la chama kuhakikisha watu, mtu anayemchagua anaenda kuwakilisha vizuri ile sehemu na watu wake. Kwa hiyo katika wanawake ni mwanamke ambaye ataenda kuwakilisha wanawake wenzake, kwa sababu wao ndio wanamchagua. Kwa hiyo mimi lawama siziweki kwa yule mgombea, siziweki kwa yule dada au mama. Kwa sababu gani? Chama ndo kinampeleka pale. Kwa hiyo kama chama kinampeleka, lazima kihakikishe kwanza ni mtu sahihi, na pia kama sio sahihi, kuna mipango gani, kuna mikakati gani ya kuhakikisha atakuwa sahihi, au akishindwa basi atolewe, aingie mwingine ambaye atakuwa ni sahihi. Kwa hiyo bado ni jukumu la chama, sio la yule mtu, kwa sababu mtu atasimama, ataongea vizuri, atatoa ahadi zote hizo kwa kusema nitasimamia vitu vya chama nini nini, great. Lakini je, akifika anafanya hicho kitu? Kwa hiyo atakaposhindwa, sasa kuna mipango gani mingine? Na ndio maana nimependa sana sasa hivi tumekava hichi kitu. Nafikiri Mheshimiwa Rais alikuja akasema, jamani, mimi mambo ya kikabila sijui, mambo ya maukabila sielewi, mimi nataka watu wachapa kazi. Mambo yale ya zamani kubebana, kuwekeana vimgongo, sijui nini, siko interested. Mimi nataka watu wanaofanya nini, wanaofanya kazi. Then tukaja kuona kazi kubwa inayofanyika kwenye ilani kabla ya Makonda na sasa hivi wakati wa Makonda, kwamba kuna kampeni kubwa ya kuhakikisha ilani inasimamiwa vizuri, kuna utekelezaji. Kwa hiyo ina maana gani? Basi tuone kwamba katika usimamiaji wa hii ilani, utekelezaji, wale wabunge wote ambao walichaguliwa kusimamia wanawake wanatekeleza ile ahadi. Kinaonekana kabisa hicho kitu. Kwa hiyo ndio kazi ya chama. Chama lazima kifanye hicho kitu. Sio mimi siwezi nikasimama nikaanza kumlaumu mgombea mmoja mmoja au yule mbunge au yule waziri, kwa sababu chama je, kimewajibika kuhakikisha yule mtu anafanya kilichoahidiwa na chama. Kwa sababu hawa wote ni wanafanyia kazi chama. Wote ni wanatakiwa watekeleze ilani ya chama. Kwa hiyo ambaye atashindwa kufanya hicho kitu, basi natakiwa chama kimwajibishe kutengeneza. Ndio maana pia hata tumeona juzi hapa, nafikiri Makonda alitangaza kutakuwa na hii mfumo ya kuangalia kota, kupata ripoti za viongozi na wabunge, mpaka nafikiri taja hadi madiwani kama niko sawa, kwamba tunataka ripoti, tuone maendeleo, tuone kazi inaendeleaje, sio yale mambo ya kukaa tu mpaka vitu viharibike ndio tuongee.
Tunataka regular report. Samia pia alizungumzia kuhusu KPIs kwenye key performance indicators kwenye viongozi wa taasisi za umma. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinatakiwa visimamiwe. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa hapa nikaanza kumlaumu mbunge mmoja mmoja, wewe hujafanya hichi, hujafanya hichi. No, lakini yeye amechaguliwa na chama. Chama kinasimamia, kinahakikisha huyu mtu anaenda kufanya kilichoahidiwa kule kwa yule mtu.
Lakini what if hao waliopo ambao chama kinatakiwa kiwachague ndio hawa ambao tunaposema huoni ile niche, yani their niche, yani ile kwamba huyu mtu ana ajenda gani, ana ajenda ye mwenyewe.
Hawafanyi.
What if ambao wanakuja ni watu ambao wanataka vyeo, wanataka uongozi kwa sababu ya vyeo. Hicho kitu kiko wazi. Tuna viongozi wengi ambao ni viongozi wa vyeo, sio kwa sababu wanataka mabadiliko. Ni viongozi wachache wako kwenye nafasi za uongozi kwa sababu wanataka mabadiliko. Walio wengi ni watu ambao wameenda pale kwa sababu ya vyeo, na ndio maana mambo yanabaki kama yalivyo. Kwa hiyo sasa hiyo yani sielewi, kwa sababu chama kitaenda na wale waliojitokeza
Ngoja saa ngoja nitoe mfano ndio, lakini nitakupa mfano kama kawaida. Mimi napendaga kutumia mfano wa mpira kabla hatujaenda break. Mchezaji ambaye amesajiliwa na timu, tulizungumza hapa kuhusu usajili wa Makonda na Jokate kwamba ni mzuri kwa CCM. Timu inaosajili wachezaji ikamsajili mchezaji ambaye ana potential, yani anaonekana atakuwa mchezaji mzuri. Asipokuwa mchezaji mzuri, lawama zinaenda kwa nani?
kwa timu.
Kwa hiyo maana yake ninachosema ni hivi, kuhakikisha tunapata viongozi wazuri ni jukumu la chama.
Kwa hiyo hilo ni jukumu la chama.
Kama watu waliotokea wote kugombea hiyo nafasi hawafai, hawaonekani kama watafaa, hawana kitu chochote ambacho kitamfanya mtu awaamini wataenda kufanya kazi. Hawana, kama ulivyosema, hawana kitu, hawana niche, hawana msukumo, huoni kitu wanachoenda kukifanya.
Yaani ukimwangalia hivi huoni chochote zaidi.
Umeona, ukimwangalia you don't see. Umeona? Sasa kama huyo hawako, basi tukatafute wengine, kwa sababu kazi kubwa pia ya chama ni kutafuta talent, ni kutafuta leaders, ni kujenga leaders. Ndio maana tunaona kwenye CCM kuna UVCCM, kuna UWT, umeona kuna mifumo mpaka huko chini kwenye shina kwenye nini. Usitaki kuniambia Tanzania yote jinsi ilivyokuwa kubwa na mfumo wa CCM hatuwezi kupata viongozi huko. Hicho kitu nakukatalia.
Kwa hiyo changamoto ni nini? Kwa nini tuna watu ambao wako kwenye vyeo?
Changamoto ni je, kuna strategy gani ipo katika chama ambayo itaweza kuspot viongozi? Kwa hiyo manake tunaendelea kukaa na wale watu tuliowachagua, kuwaonea aibu, tusiwatoe kwa sababu hawajaperform, tuanze kutafuta talent zingine Tanzania nzima ambao wataweza kusimamia wenzake. Kwa hiyo ndio maana nasema bado jukumu la chama, kwa sababu katika mfumo wa organization, kama unataka kutafuta watu ambao watatoa result, watatoa matokeo, nimetolea mfano wa mpira, kuna system kabisa ya scouting, yani watu ambao wanazunguka kutafuta talent, kutafuta leaders ambao wako across the country. Tanzania nzima wapo hao watu. Sio lazima wa CCM, wanaweza kuwa kwenye vyama vingine, lakini pia wanaweza kawa sio watu ambao wako kwenye siasa kabisa. You take them kwa sababu unamwona huyu mtu amesimamia kitu fulani ambacho kitasaidia kwenye chama, ambacho kitasaidia kwenye nchi yetu, kwenye serikali yetu. Unaenda unachukua, una spot talent. Kwa hiyo sio lazima CCM ing'ang'anie watu waliotoka UVCCM, sio lazima ing'ang'anie watu waliotoka UWT, sio lazima ing'ang'anie watu ambao tayari wako bungeni au wako tayari kwenye mifumo ya CCM. Kwa sababu at the end of the day, ndio maana nimetoa mfano wa mpira. Ukienda Simba, Yanga, hizo klabu zetu kubwa hapa Tanzania, hawang'ang'anii tu. Kuna wachezaji wanaochukuliwa kutoka kwenye mifumo yao ya vijana, youth system. Lakini kuna wachezaji wengine wananunuliwa kutoka klabu zingine kabisa, tena wengine wanatoka mkoa mwingine, wengine wanatoka nchi nyingine kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kuboresha. Kwa sababu katika hao wachezaji wako ambao ni youth system, mfumo wako wa vijana, wanaweza kawa bado hawajafikia ile level unayoitaka kwenye upinzani mkubwa. Kwa hiyo inabidi uchukue nchi nyingine, uchukue mkoa mwingine. Kwa hiyo manake CCM lazima iweze kuwa na mfumo ambao utaweza kuchukua leaders kutoka sehemu yoyote Tanzania ambao wataweza kutekeleza ilani, kutekeleza maono na sera zile za chama, kwamba haijalishi.
Umetoa mfano mzuri sana wa timu ya mpira. Twende break, tukirudi Nina swali nitakalolitoa kwenye huo huo mfano wako ambalo linaendana na jinsi ya kuchagua au viongozi ambao wanachaguliwa.
Sasa.
Tunaenda break, tunarudi. Ni 50-50 na Mama, pasu kwa pasu 2024 2025. Tunataka wanawake kwenye nafasi za maamuzi, lakini wanawake wenye tija.
Kwenye miaka 5 iliyopita kwa mfano, nchi yetu iliingia kwenye historia kama nilivyosema ya kumpata makamu wa kwanza wa rais na leo ni rais. Lakini mbali na hilo, idadi ya wanawake kwenye vyombo vingi vya maamuzi nayo imeongezeka, ikiwemo mabaraza yetu ya mawaziri ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia wakuu wa mikoa, makatibu wakuu na kadhalika. Hii inanipa matumaini kuwa kwenye miaka michache ijayo tunaweza kufika au kukaribia sana usawa wa kijinsia kwenye vyombo vya maamuzi.
50-50, twende na mama na kiongozi shupavu Samia anaweza.
Karibu, tunaendelea na 50-50 na Mama. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, niko na Aaron na msimu wetu huu ni msimu wa pasu kwa pasu 2024 2025. Maana yake tunataka wanawake nao tuweze kuingia katika meza za maamuzi. Tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, tunataka kuona idadi kubwa ya wanawake, yani 50 kwa 50. Tukienda pia uchaguzi mkuu 2025, 50 kwa 50. Sasa tulikuwa tunaangalia hapa, kwani changamoto ni nini? Tunakuwa na viongozi ambao hatuoni katika masuala ya wanawake wakiyapigania. Ndio tukasema kuna wale ambao wanaenda kwa ajili ya kukaa kwenye nafasi, viongozi wa position, cheo.
Yeah.
Nilikuwa natafuta neno cheo, viongozi wa cheo, na kuna wale viongozi ambao unaona kabisa ni watu ambao wana ajenda, watu ambao kuna kitu wanakipigania. Yaani kuna wanawake ambao tayari wako kwenye mabadiliko, kuna kitu ambacho wana ajenda zao wanapigania.
Kuna kitu.
Hawa wakienda kwenye nafasi za maamuzi, tija ipo inaonekana, lakini kuna wale ambao huoni chochote, lakini naye ameenda kwenye nafasi za uongozi, kwa hiyo anakuwepo tu pale, lakini haleti chachu yoyote.
Look, na
Sasa nilitaka nikuulize swali kabla hujanipoteza, kwamba ulikuwa unatupa mfano wa mpira kwamba timu ikitaka kusajili wachezaji wazuri, nani anafanya hiyo kazi?
Ikitaka ifanikiwe. Ikitaka ifanikiwe.
Ikitaka ifanikiwe inasajili wachezaji wazuri, na hao wachezaji wanasajiliwa na nani? Sasa huo mfano nikasema tukirudi break nitauliza swali kwa sababu nina ka experience na uchaguzi. Kwenye chaguzi zetu kuna watu wanaitwa wajumbe. Wale wajumbe ndio wale ambao wanaenda kugombea. Kuna wajumbe ambao ndio wanaenda kuwachagua, kuwapigia kura. Sasa swali ni je, kama kwenye timu ya mpira kuna watu ambao wanasajili wachezaji bora, je, hawa ambao wanatakiwa kuchagua viongozi wanaoenda kuleta chachu ya mabadiliko, hawa wajumbe ambao huwaga wanawachagua wana quality gani za kujua kwamba huyu kiongozi, huyu anafaa kuwa kiongozi, anaweza kuleta tija, au ndio wale wajumbe ambao wakipewa 2000, wakipewa pilao, wakipewa ubwabwa, wakipewa kanga, wakipewa t-shirt, wao hawaangalii zaidi ya hapo, ataangalia tu huyu mtu ana nini, mimi ananiachaje, tumbo langu ananiachaje, lakini anasahau kuna miaka 5 ya kuhakikisha kwamba huyo kiongozi anakwenda kuleta mabadiliko au tija fulani.
Ambayo yanamhusu yeye pia.
Yeah, kwa hiyo ndio nilikuwa nimekuja ulivyokuwa unazungumzia timu, nikajua kwa vyovyote timu lazima kuna watu ambao wana quality wanaoenda kuleta wachezaji wazuri ndani ya timu.
Ukawaza. Yeah.
Lakini vipi huku sasa kwenye vyama vya siasa, hawa wajumbe wana quality gani ambao wanaweza kutuletea watu wenye tija?
Nafikiri ni kitu nitaka kusema kabla.
Ndio nilichowaza.
Ni sawa, kitu nilitaka kukisema kabla ni kwamba tusizunguke sana. Unajua sisi wa Tanzania tuna kasumba ya kukatakata kona kwenye vitu ambavyo vimenyooka kabisa.
Vimenyooka.
Mimi nasemaga siku zote, sisi bwana, unafiki hatutaki. Unafiki ni straight. Watu wengi, wanawake, baadhi ya wanawake wengi kwenye viti maalum au kwenye hizi sehemu wanazopendekezwa, wengi wanaingia kwa sababu ambazo sio sahihi. Kuna sifahamu ziko nyingi, lakini sio sahihi.
Ziko nyingi lakini sio sahihi.
Kuna sababu za kiuchumi, kuna sababu za kingono, kimahusiano, sijui kuna lugha nyingine ya ngono, watanisamea watazamaji.
Kiuchumi, kimahusiano. Aha. Mhm.
Sababu nyingi, rushwa ya ngono, yani sababu ambazo sio za msingi.
Rushwa ya ngono of course inazungumzwa sana kwenye masuala ya wanawake.
Ndio maana sasa hapo hilo pia ni tatizo moja, hatuwezi kupata viongozi wazuri kwa sababu mtu anaingia pale, anaingia kwa sababu ambazo sio sahihi. Hiyo ambayo hiyo inajulikana kabisa moja kwa moja, hiyo ni shida.
Mhm.
Mtu anaingia pale kwa sababu nyingi tu ambazo sio za msingi.
Mhm. Mhm.
Sasa nirudi kwenye swali lako, timu za mpira zinafanyaje? Timu za mpira zinakuwa zina special unit ya scouting. Umeona, kuna watu wanaweza kawa ni board of director, wakurugenzi, watu ambao wanadili na usajili. Kwa hiyo kila timu ina identify, bwana, sisi tunahitaji goalkeeper. Kwa hiyo manager wa timu au wale wasimamizi wasema, jamani, kipa yetu sio mzuri, anafungi magoli mengi sana, anafungwa haya ya kijingajinga. Kwa hiyo tunahitaji nani? Kipa. Message inaenda kwenye timu ya usajili. Ile bodi ya usajili ndio inaanza kusema tunahitaji kipa. Kwa hiyo wana watu wao special, watu wa talent scouting professional ambao wao ndo wanaweza kufanya hizo kazi, kwanza kutafuta kipa. Huyo kipa anayetafutwa anatakiwa anakuwa ni kipa ambaye tayari wameshamuona huyu bwana katika performance zake atatufaa. Katika nini? Performance zake atatufaa. Kwa hiyo ni watu ambao tayari wana ujuzi, wana experience. Wenzetu nje wameenda kabisa katika level ya juu, wanatumia mpaka science analysis, yani wanatumia vigezo vya AI, artificial intelligence, kupredict kwamba huyu mchezaji kama ana miaka 16 sasa hivi au 15, 18, sasa hivi anafanya hivi hivi, anaweza kufanya hivi, baada ya miaka 2, 3, 4, 5 atadevelop kwa kiasi gani. Ya, kwa hiyo manake hizi department au hizi idara za kusajili za hizi timu, wanasema hizi position, zinakuwa tayari wana expertise, wana uwezo wa kutambua vipaji, wanazunguka kutafuta wachezaji. Yaani ni mifumo ambayo iko, yaani kila timu ambayo inajitambua inazunguka kutafuta wachezaji. Maanake utajiuliza wewe, timu ya Yanga au Simba inawezaje kumpata mchezaji katoka Congo, South Africa, katoka Ghana, katoka wapi?
Mm.
Maanake wanapata messages, bwana, kuna mtu fulani mzuri huku njoni umwangalie atatufaa. Same thing, kuna timu club za Ulaya zinanunua wachezaji Afrika, club za Ulaya zinanunua wachezaji South America. Kwa hiyo maana yake nini? Kama tuna vyama, tuna chama, kwa mfano CCM hapa, chama chetu, maana yake kinatakiwa kiwe kina mifumo ya kutafuta talent across the country. Sio necessarily lazima talent itoke CCM. Kwa sababu ukitegemea tu talent viongozi wazuri watoke CCM, changamoto ndio itakuwa je, hawa watu unaowatoa wewe wanakidhi viwango za sasa hivi vinavyotakiwa vya uongozi? Maana unaweza usiwe na hicho kitu. Ndio maana nikasema ukiangalia kwenye hizi club utakuta timu zao za vijana labda hazina wachezaji wenye talent ya kutosha. Siwezi kumtoa mtu mchezaji kwenye timu yangu ya vijana, inabidi ninunue nje. Nilitoa mfano wa Mayele hapa. Mayele alikuwa Yanga, umeona, kulikuwa sio Mtanzania.
Mm. Lakini sio Mtanzania, amenunuliwa
Nimetoa mfano tu hivyo, alitolewa kule akaja hapa akanunuliwa akasaidia Yanga.
aje asaidie timu.
Kwa hiyo maana yake point yangu ni kwamba kufanikiwa kwa vyama vya siasa au CCM sio lazima huyo mtu awe ametokea UVCCM au ametoka wapi au katoka huko, kwa sababu kama uwezo wao mdogo wa kuongoza is a problem.
Bana, kama kapasiti yao ni ndogo. Mhm.
Lakini tukirudi kule kwenye wajumbe, ndio hiyo jibu lako ni kwamba hawa wanaochagua viongozi wana upeo gani, wana uwezo gani wa kifikra, kimind, kwamba wanaweza kuchagua huyo mtu ambaye anaenda kuwakilisha watu.
Mm. Problem ni changamoto.
Ndio maana nimetoa mfano mimi leo hii, sisi sasa hivi tukitaka kujenga, tumeona kazi nzuri inayofanyika kwenye serikali, kwenye miundombinu, kwenye utalii. Let's twende kwenye utalii, nikupe mfano. Tumeenda kwenye utalii Royal Tour. Royal Tour ni production ambayo imefanyiwa hapa ya movie, si ndio?
Mm. Mhm.
Production kubwa imefanyika na wale jamaa ambao wa design movie wa Marekani, si ndio?
Mhm. Mm.
Si ndio? Kwa nini?
Lakini tunao Bongo Movie kibao, kwa nini hatujawatumia?
Kuna Bongo Movie hapa. Kwa hiyo kuna kitu fulani walikuwa wanakitafuta kipatikane huko, si ndio?
Mhm. Mhm.
Haya, tuzungumzie bandari DP World, si ndio?
Mhm. Mm. Mm. Yeah.
Tumetoka kwenye hii kitu juzi. Kwa nini yule mwekezaji imebidi tuchukue Dubai Port World, si ndio?
Yeah. Tixit. Tumemwacha Tixi sasa hivi tumechukua DP World.
Tumeacha TICS kwa sababu kuna vitu vya ubora walichokuwa nacho, uwezo ambacho tunahitaji kutoka kwao kije kwetu kitufaidishe sisi
Uwezo. Mhm. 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 Kwa hiyo hivyo hivyo hata katika kuchagua viongozi lazima tuangalie watu wenye kuleta tija, wenye uwezo.
katika vyama. Exactly, wenye uwezo, sio lazima watoke kwenye vyama vyetu vya siasa tunavyosema tumevipenda sisi, kwa sababu utabaki Unafanya kitu hicho kila siku lakini hakikupi tija.
Mm. Mhm.
Unang'ang'ania tu bwana, lazima atoke chama chetu, lazima atoke.
Mm. Mm.
But kama hakuna uwezo wanao, they don't have it.
Uwezo anao. Mhm.
Sasa kubaki kula
Na uwezo sio makaratasi tunazungumzia hapa, kwa sababu nafikiri watu wengi wanajishika sana kwenye hizo makaratasi yao, sio kamaliza na degree moja na degree mbili, lakini ana change gani ambayo ameweza kuleta, ana niche gani ya kuleta mabadiliko ambayo
umeona? Na uwezo anaweza kubadilika. Nakumbuka yena uwezo.
yena yena tu yena yena
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna kazi kubwa sana ambayo ifanyike katika kusport.
inatakiwa ifanyike.
Kwa hiyo maana yake tusijilimit kwamba lazima watoke CCM viongozi, lazima watoke Dar es Salaam, lazima watoke Morogoro, watoke huku.
Yeah. Mhm, mhm.
We need leaders, tunahitaji transformation, changes zifanyike.
Mhm.
Umeona?
Na hii inatupeleka kwenye sasa, kwa kuwa sisi kazi yetu ni kuelimisha na kuhamasisha, tunaposema wanawake tunataka kuwahamasisha tuweze kufikia kwenye usawa wa kijinsia 50 kwa 50, ni lazima sasa wanawake waichukue hii kama changamoto, kwamba sio tu habari ya unataka nafasi ya uongozi kwa ajili ya cheo, unaweza kuleta tija gani, unaweza kuleta mabadiliko gani katika hiyo nafasi ambayo unaitaka.
Yes. Mabadiliko.
Hiyo ndio iwe hiyo foundation au msingi wa wewe kutaka hiyo nafasi ya uongozi.
Yeah.
Kwa hiyo tuondoke kwenye kule kwa kuwa labda wewe unajuana na fulani, una visenti senti vyako, unaweza kukanulia ubwabwa na nini wakakuchagua, then unataka cheo ili iweje?
Hamna mabadiliko.
For what? Hakuna mabadiliko.
We want changes.
Ndio maana unaona kwa miaka mingi tunao baadhi ya viongozi lakini nothing. Kuna yani kama ni mabadiliko basi ni kidogo sana, lakini huoni yanaenda taratibu tofauti na hali tulionayo.
Slow, yanaenda taratibu.
Tuko katika nchi ambazo wanawake wameachwa nyuma sana. Kwa hiyo kwa wanawake ambao tunawategemea ambao wako kwenye nafasi za uongozi, kwa tunategemea tuone wako, yani wako aggressive katika kuleta hizo chachu, wana moto kama moto wa Dr.
Aggressive. Wana moto, wana fire.
Samia tuliouona.
Yes.
Kaingia tu akasema watoto wa shule wanaenda, watoto wa kike wanaenda shule, haina mjadala. Kwa hiyo sasa hivi mtoto wako ashindwe tu mwenyewe kwenda shule, lakini ile biashara kwamba sijui kapata mimba yuko nyumbani au sijui kapata changamoto gani,
Tumeona kwenye mambo mengi, kwenye maji, kwenye SGR, kwenye umeme, vitu hivyo.
kwenye vitu vingi. So wanawake wa namna hiyo ndio tunaowataka. Unapofika kwenye hizi nafasi, aidha ni katika serikali za mitaa kule, unaenda unafanyika chachu chachu, unafukua, unaleta mabadiliko.
Unafukua changamoto.
Hao ndio watu ambao sisi tungependa. Tunaposema tunataka 50 kwa 50, sio tu ya namba, sio tu ya idadi, hapana, ni pamoja na watu ambao wanaenda kuleta mabadiliko. So hii ndio 50-50 na mama, na sasa tuko kwenye huu msimu wa pasu kwa pasu 2024 2025, tukitarajia kwamba kwenye uchaguzi huu wa serikali za mtaa mwaka huu wanawake tunakwenda kuongezeka kwa idadi kubwa, lakini pia tunaenda kuleta tija na mabadiliko, na vile vile 2025 hali kadhalika. Kwa hiyo jamani, tuendelee kuwa pamoja. Naona muda umeenda, niwakumbushe tu wale wanawake ambao wako majumbani hawana tija, mmekaa tu kama mizigo. Jamani, hebu tuotoke huko. Una biashara, una mtaji, una chochote, toka kwenye utegemezi, usiwe golikipa. Maisha yamebadilika sana. Sisi tunazo kazi nzuri kabisa ambazo unaweza ukazitumia zikakupa mtaji. Mradi wetu unaitwa Wadada Center, mishahara yake inaanzia 100,000 mpaka 500,000. Mambo ni safi kabisa. Piga namba zetu za simu ambazo umeziona hapo ili upate kuelekezwa kwamba hizi kazi kwa undani ni kazi za ndani, lakini za kisasa, sio zile za kishamba, sio zile za mshahara 20,000, 30,000, 40. Hizi ni kazi za kisasa smart. Ndio maana tunataka muwe professional. Ukija huku unakuja professional. Mshahara unaanza 100,000, 200,000, 300,000, 400,000 mpaka 500,000. Piga simu upate maelekezo zaidi, lakini tunachotaka ni wanawake sasa kuondoka kule kwenye utegemezi na kwenda kwenye maendeleo. Tuchangie maendeleo ya taifa letu kwa idadi yetu jinsi tulivyo wengi, tukiwajibika, tukifanya kazi kwa bidii, taifa hili tutalifikisha mbali sana. Kwa hiyo jamani, naitwa Joyce Kiria the Superwoman, nilikuwa na Aaron.
Nakumbusha jamani, tafadhali tafuteni kopi ya katiba. Tafuteni kopi ya katiba. Nilisemaje wiki iliyopita hapa? Waislamu wana Quran, lazima waisome. Wakristo wana Biblia, lazima wasome.
Wa Tanzania.
Lakini Mtanzania una katiba, soma. Hii ina mambo mazuri sana ya kukulinda wewe na kujua wewe Tanzania unastahili nini, wajibu wako ni nini na haki yako ni nini. Tutafute katiba, hasa hasa wanawake.
Cheers.
Happy New Year.
Cheers. Cheers. Happy New Year.
Twende 50-50, twende na mama.
Sisi